Karibu kwenye mwendelezo wetu wa kipindi cha Nyota, na leo tunataka tuzungumzie wale ambao wenye herufi ya J na V. Hawa ndio leo ni siku yao ambao kuwazungumzia ama kuwaelezea tabia, mwenendo wa nyota na hali halisi ilivyo. Watu wenye herufi ya J na V, nyota yao ya bahati, anasemaje? Nyota yao ni ya mbuzi na namba yao ya bahati ni namba 10. Mara nyingi watu wenye nyota hii ni watu ambao wenye kupenda kusafiri, lakini pia watu ambao wanaongea sana, na vile vile huwa wanapendelea sana uongozi, wanapendelea sana kuwa viongozi. Lakini isitoshe pia ni watu ambao wanapenda mjumuiko wa watu wengi na kuwaamini sana marafiki zao. Huwa wanaamini sana marafiki na watu wao wanaowazunguka. Na isitoshe pia ukimwangalia mtu mwenye nyota hii ni mtu ambaye mnene kidogo, sura yake inakuwa ya mviringo, lakini pia kama ni mwanamke wa nyota hii maana yake ni mwanamke ambaye mwenye kuongea maneno mengi, lakini pia na mtu ambaye asiyekubali kushindwa. Yaani mara nyingi huwa hakubali kushindwa, na kwa ukiwa naye ndani unaweza ukawa unagombana naye ndani, aoni shida yeye, hayo maneno akatoka nayo nje. Hao ni wanawake wenye nyota hii ya mbuzi, lakini pia wenye namba hii namba 10, na watu ambao wenye herufi hii ya J na V. Wanaume wenye nyota hii ni watu ambao tulizungumzia, ni watu ambao wana umbile kidogo la mwili, lakini mara nyingi wanakuwa ni wafupi, wanakuwa ni wembamba, si wanene sana, na manyoya yake sio mengi sana, na mara nyingi wanakuwa na alama kwenye uso au alama kifuani ama alama kiunoni, wanakuwa na alama ya. Sasa hizo zote zinakuwa na maana yake, lakini tumependa tu kueleza hiyo. Lakini pia ni watu ambao kwenye upande wao wa riziki au kwenye upande wao kazi au upande wao maisha, hapo ndio kuna shida, kwa sababu ni watu ambao wanaopenda kusafiri na wanaopenda kuonekana, ni watu ambao wanaandamwa sana na watu wabaya, na mipango yao mingi huwa inaharibiwa, na hata wanapoanzisha jambo huwa linaanza vizuri, lakini baadaye linakuja linaharibika kwa sababu ya kuharibiwa na kuharibiwa. Na vile vile nyota yao ya bahati hizi ambazo zinatawala mambo ya biashara, mambo ya kazi, mambo ya maisha, watu kupenda sana kuweza kuvuruga ili mradi mipango yao isiweze kunyoka, kwa sababu wakiwachiwa watu hawa huwa wanakuwa viongozi, lakini pia huwa wanakubalika sana mbele ya jamii na wanakubalika sana mbele za kazi ama kwa wakubwa wa kazi, na watu ambao wanaaminiwa sana na watu wa kiserikali, yani watu wanaohusika na mambo ya kiserikali, maanake ni wao wenyewe ni watu ambao wanaonekana ni watu wa kujiamini kutokana na uaminifu jinsi wanavyoaminika na watu wa kiserikali. Lakini pia kwenye upande wa magonjwa huwa wanasumbuliwa sana matatizo ya magoti, lakini pia matatizo ya mgongo, na isitoshe pia huwa wanapata shida pia kwenye kupata watoto, lakini na maumivu ya tumbo kwa wanawake na kwa wanaume kwa ujumla. Na mwanamume mwenye nyota hii huwa anasumbuliwa sana na tatizo la kushindwa anashindwa tatizo la kwenye upande wa kuwa kijimai, nguvu ya kuingilia kidogo inakuwa iko hafifu, japokuwa inatokea, lakini baadaye inakuja kurudi kwenye hali ya kawaida. Ni watu ambao wazuri sana kusaidia watu, lakini ni wazuri sana kuumizwa ama kusalitiwa na marafiki zao. Hiyo ndio nyota ya mbuzi, lakini pia na wenye namba yao ya bahati namba 10 na wenye herufi hiyo ya J na V. Na hakika nitakuwa nimeeleka vizuri, na kama unahitaji ufafanuzi zaidi basi nipigie namba yangu ya simu, unaanza na alama kujumlisha 255745900 600. Ama unaweza ukaangalia mbele ya clip hii kwa chini, kuna namba zinapita hapo chini. Itakuwa ni rahisi sana kuweza kunipigia na nikakupa majibu. Basi nikutakia siku njema, lakini pia nikutakia afya njema. Bye bye.